Ndani ya uwanja wa Manungu tumekutana na ofisa habari wa MtibwaSugar Thobias Kifaru. Tunataka tuzungumze naye aweze kutuambia mpaka kufika leo hali ya wachezaji ikoje kuelekea mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club, lakini pia ari na morali kwa wachezaji iko vipi? Thobias Kifaru, habari ya wewe?
Nashukuru, si jambo, kumekucha salama. Niwakaribishe sana Mtibwa. Madhali mmeona tumezungukwa na mashamba makubwa ya miwa. Ukitembelea huku basi unaweza ukaishi miaka mingi duniani, sababu hali ya hewa huwezi kuipata nchi hii. Tumebarikiwa sisi tu wakatamiwa huku, na nyinyi mmefika, basi nafurahi mtaambulia kile ambacho sisi tunakipata.
Hali ya hewa kweli iko vizuri kabisa. Tunataka kufahamu kuelekea mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 za jioni na mapema kabisa huko uwanjani hapa. Bila shaka mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Hali ya wachezaji iko vipi?
Mwenyezi Mungu anatupenda sana wakatamiwa, amekuwa rafiki sana Mwenyezi Mungu. Afya zetu hakika zimekuwa nzuri, hakuna mchezaji yote ambaye ameripoti kuwa na maumivu. Nategemea mipango ya mwalimu kati ya wachezaji wale 38 ambao wataanza mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao unapigwa muda mfupi kutoka sasa katika dimba la Manungu, dimba ambalo umeshuhudia mashamba makubwa sana ya miwa, lakini katikati ndipo ulipo uwanja wa Manungu. Nimefurahi kuona Watanzania wengi wamejitokeza kufika hapa, na niwapongeze hatua ambayo wameichukua kuja kuona mchezo huu muhimu wa ligi kuu ya NBC. Yanga ndio vinara wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa ukiangalia mashamba yetu ya miwa leo yamependezeshwa na nguo za kijani, maana mua wetu ulivyokuwa bora ni wa kijani. Sasa hawa waliokuja wamevaa t-shirt za kijani, basi wakikaa kule kwenye mashamba miwa utasema ule mua, kumbe ukisogea binadamu. Kwa hiyo wamesaidia kuongeza upana wa mashamba yetu, sababu wamekuja na wingi sana, na hicho jambo ni jambo zuri. Na mchezo wa mpira si ugomvi, mchezo wa mpira ni jambo ambalo la kujenga mahusiano, jambo ambalo linajenga undugu, jambo ambalo linajenga. Leo watu wamekuja toka Dar es Salaam, wamekuja kupata kuona, wamekuja kuona nini ninachozungumzia Manungu kwa uwanja wa namna gani. Leo watu wamekuja, kila mtu hapa ana pressure. Wale wa Yanga hata kwenye kiti nikiwapa siti hawataki. Kila baada ya sekunde mbili ameinuka, sababu anawaza namna gani aweze kupata pointi tatu, atimize azima yake ya kuongoza ligi ya NBC, ligi kuu ya Tanzania. Lakini naamini kwetu tuko vizuri sana. Mwalimu Salum Shabani Mayanga wiki moja hii amekuwa na kazi kubwa sana ambayo anaifanya, kuwatengeneza vijana na kuwajaza stamina, nguvu, mbinu mbalimbali. Kazi imeisha kwa Mwalimu Salum Shabani Mayanga, kilichobaki wale wachezaji kutekeleza yale ambayo mwalimu amewaelekeza.
Lakini Thobias Kifaru, tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, kama hamko vizuri sana katika michezo 14, mmeshinda michezo miwili, mmepoteza 6, lakini pia mme draw michezo 6. Ukiangalia huu msimamo kwenu unawaathiri kwa namna gani?
Kwanza nikuambie jambo moja, miaka minne hatujafanya vizuri. Ukiangalia rekodi kabla hatujafungiwa, Mtibwa tulikuwa tunapiga 5 6 hapa mtu anakufa, 5 6 7 mtu anakufa. Lakini miaka minne baada ya kufungiwa tumekuwa na hali mbaya. Uwanja ulikuwa hatuna, tulikuwa tunatanga tanga baada ya kufungiwa Manungu. Na kwa nini ulifungiwa? Ulikuwa na kuta ya bati. Na kwa mujibu wa shirikisho la soka au bodi ya ligi, kiwanja chochote ambacho kinatumika kwenye ligi kuu ya NBC lazima iwe na kuta za tofali. Kwa miaka minne tumepata shida sana. Tumetangatanga sana viwanja mbalimbali kuomba kucheza michezo ya ligi. Hii imetupelekea sisi kuingia mpaka playoff, timu kongwe kama hii. Hatukuwa na matokeo mazuri. Tumeanza ligi kwa kusuasua, tumekwenda Ruvu, Uhuru, wapi, matokeo mabaya. Na kwa nini? Tumekosa viwanja, tumekosa mashabiki wetu. Tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani. Mechi nne, mechi tatu tumecheza nyumbani. Tumecheza na Biashara tukawafunga. Tumecheza na KMC tumetoka sare. Tumecheza na Simba tumetoka sare. Huu ni mchezo wa nne toka bodi ya ligi walizie kutumika uwanja wa Manungu kwenye ligi ya NBC. Naamini tulikosa mashabiki. Wachezaji 11, lakini wale wachezaji wa 12 ni mashabiki wetu ambao wana namna ya kuhamasisha kikosi, kuwatia nguvu mule ndani. Kwa tulikosa hiki kitu. Tulikuwa tunaenda kucheza kule nje viwanja vyetu. Sana sana wachezaji wananikuta mimi tu Kifaru niko mnyonge, siwezi kupiga makelele yakawafikia mule ndani. Hii imepelekea Mtibwa kufanya vibaya. Lakini tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani. Leo tunatengeneza pointi tatu.
Thobias Kifaru, umesema kwamba leo mnatengeneza pointi tatu, na moja kati ya mazungumzo yako ulisema yaliwakosesha matokeo mazuri ni kuto kuwepo kwa washabiki wenu kwa sababu mlikuwa mnacheza viwanja ambavyo sio uwanja wa nyumbani. Hebu tuzungumzie sasa kiufundi, katika mkiangalia benchi la ufundi, lazima pengine kutakuwa kuna changamoto moja mbili tatu zinazosababisha hata matokeo kuwa sio mazuri. Labda ni ipi ambayo mmegundua na leo mnakwenda kucheza mchezo ambao mnakwenda kufunga duru la kwanza la ligi kuu ya NBC?
Tulifanya usajili mzuri sana mwanzoni mwa ligi, mwanzoni kabla ya kuanza kwa ligi. Tulifanya usajili mzuri ambao ulikuwa unatishia vilabu vyote vya Tanzania. Tukamleta mwalimu Joseph Omog kwa ndege maalum kutoka Cameroon kutua nchini. Tukasema mwalimu anaifahamu sana ligi ya Tanzania, Joseph Omog. Baada ya kuja mechi tano sita kupata matokeo mazuri. Tukasema no, tunakokwenda huko sio salama kwa klabu ya soka Mtibwa. Usajili tumetumia pesa nyingi kwa nasa nyota ambao leo tunao ndani ya kikosi. Tukasema basi tumpe mkono kwa heli mwalimu Joseph Omog. Tukasema tumtafute mbadala wake. Kijana wangu Salum Shabani Mayanga ni mtoto wa Mtibwa, ni mali ya Mtibwa. Amekuja Mtibwa mwaka 1987 kama mchezaji mpaka 2000 amecheza mpira vizuri mpaka kutoa ubingwa mara mbili. Yeye alikuwa nahodha aliyepatia Mtibwa mafanikio makubwa. Baadaye tukaamua kumsomesha ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, amerudi. Tukampeleka kwenye vilabu vingine, nenda kakomae. Amekwenda prison Kagera wapi, amerudi. Tukasema kuondoka kwa Joseph, sasa tuite tunda letu, njoo Salum Mayanga uchukue jukumu la timu. Tunaona mabadiliko makubwa kwenye timu. Tunaona mwalimu ana kitu anakiingiza, tutafanya vizuri.
Ari na morali ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo huu?
Niseme wako vizuri, morali imekuwa kubwa sana. Kila mtu anatamani kucheza kati ya wale 30 kwa jinsi walivyojisikia, wanatamani kuisaidia timu. Hii mechi kubwa hii. Hii nchi nzima, nchi itasimama masaa kadhaa leo. Nchi itakuwa tulivu kabisa, nchi hii ya Tanzania. Leo itakuwa tulivu, kila kona ya nchi hii Tanzania itakuwa tulivu. Leo vibanda umiza sijui watajaa watu kuangalia. Wengi wamekuja na wengine watabaki nyumbani wanafuatilizia huu mchezo. Sababu mchezo unahusu mambo mengi. Je, vinara hawa wanaendelea kufanya maajabu kwenye ligi? Leo kuna kazi kubwa sana. Mimi nikwambie barabara humu hawazijui ndugu zangu hawa. Leo wakifungwa wawe makini, waniulize njia ipi ya kutokea. Lakini wakienda eneo nyingine wakazama kwenye mashamba, kuna nguruwe, kuna wanyama mbalimbali humu. Inawezekana wakapagawa na matokeo ambayo watayapata hapa.
Thobias Kifaru, mbona kama umejipanga sana? Nini kinakupa ujasiri mpaka kusema kwamba leo Yanga lazima walale hapa?
Sababu kwanza wamenifurahisha, wamekuja Yanga wengi. Leo nataka niwape maumivu ili wachanganyikiwe hapa pa kurudi. Amosi Makala hakai mbali sana, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukimaliza mabloku haya shamba utakuta nyumbani kwa Amosi Makala. Tampigia simu, karibu sana Amosi. Takwambia kaka, hawa watu inawezekana wakakuvamia hata kule unakoishi. Tafuta namna ya kuchukua raia wako warudishe Dar es Salaam. Kazi ya leo.
Sema na washabiki wa Mtibwa Sugar, leo mnacheza katika uwanja wa nyumbani na Yanga Sports Club.
Tutafanya vizuri leo. Leo siku yetu ya kutengeneza furaha kwenye ligi ya Tanzania. Na tunataka kutengeneza historia nyingine kwenye kumbukumbu ya vitabu nchini kwamba Yanga wakwama kwenye mashamba ya miwa.
Shukrani sana.
Asante.
Ni ofisa habari huyo wa Mtibwa Sugar Thobias Kifaru akiweza kutuambia kuhusiana na vile ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club ambao unapigwa hapa ndani ya uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tupo hapa kukuletea kile ambacho kinaendelea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.